Tena kwenye chaneli yetu ya Simulizi za Maisha. Hii ni channel ambayo watu wanaleta hadithi zao za maisha yao binafsi na wanatamani kushare na watu wengine ambao wangependa kujifunza kupitia hadithi hii. Leo tuna stori moja ya dada mmoja anaitwa Sharifa. Na stori yake ni nzito kidogo. Nadhani tutakapokwenda kuwaletea tajua na kujifunza ni mambo mangapi ambayo mtu anaweza akapitia kwenye maisha yake. Stori yake inaanza, anasema, jina langu ni Salome Mwakasege, lakini kwa miaka mingi sasa watu wananijua kama Sharifa. Nimebadilisha jina na nimebadilisha dini. Kila kitu kuhusu maisha yangu kimebadilika. Lakini kitu kimoja ambacho sikuweza kubadilisha ni matokeo ya maamuzi niliyoyafanya nilipokuwa binti. Na kila ninapofikiria huwa ninaumia sana. Maamuzi yangu mwenyewe yamenifanyia mambo mabaya sana kwenye maisha yangu. Nina miaka 42 sasa. Ninakaa kwenye chumba kimoja cha kupanga hapa Iringa mjini. Nina watoto wangu watano. Kila siku ya maisha yangu mimi ni kupambana tu. Kila siku ni kujaribu kupata chakula kwa watoto wangu. Kila ninachokifanya ninajaribu na kupambana kweli kweli ili watoto wangu wasije wakalala na njaa. Kila siku ni kukosa pesa na kukopa. Nakopa hela kila mahali. Ninakopa hela kwa ndugu zangu kiasi kwamba hadi leo hii wamenichoka kabisa. Ninajutia mambo mengi sana kwenye maisha yangu. Ninajutia nyakati nyingi sana kwenye maisha yangu. Hadithi hii imejawa na maamuzi mabaya niliyoyafanya nikiwa binti mdogo. Maamuzi ambayo yameharibu kabisa maisha yangu. Kabisa kabisa. Na leo ninaeleza hadithi hii kwa sababu moja tu. Nataka vijana wengine, hasa wasichana, wasije wakapitia kwenye njia ambayo mimi nimepitia. Nataka waone maisha ambayo nimepita na yalivyonifanya, ili wasije wakajikuta kwenye tatizo kama la kwangu. Mimi nililelewa hapa Iringa mjini na familia yangu. Familia yangu ilikuwa ni familia ya katikati. Baba yangu alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, alikuwa katika ofisi ya wilaya. Mama yangu alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi. Tulikuwa watoto watatu nyumbani kwetu, mimi na dada zangu wawili. Mimi nilikuwa mtoto wa kwanza au ni mtoto wa kwanza kwenye familia yangu. Familia yangu ilikuwa na maadili mazuri sana. Wazazi wetu walitufundisha na walituhimiza sana kwenda kanisani. Kwa sababu mimi nilikuwa Mkristo hapo mwanzo kabla sijabadili dini. Wazazi wangu walikuwa wanapenda sana kusoma Biblia na kila jioni nyumbani tulikuwa tunafanya ibada na kujifunza maneno ya Mungu. Hakuna Jumapili ambayo mimi na familia yangu tulikosa kwenda kanisani. Walikuwa wananisisitiza sana nisome kwa bidii kwa sababu elimu ndio kitu pekee ambacho kingeokoa maisha yangu. Kwa sababu wazazi wangu pia walisoma, na ndio maana baba yangu anafanya kazi wilayani na mama yangu ni mwalimu. Na waliniambia kwamba nikisoma vizuri nitapata kazi nzuri na nitajitegemea na baadaye nitakuja kuolewa. Nilikuwa ni msichana mwerevu sana. Nilikuwa nikifanya vizuri sana kimasomo. Nilianza shule ya msingi pale Iringa pia. Kisha nikapata nafasi ya kwenda shule ya sekondari ya serikali. Nilifika kidato cha tatu mwaka 1999 nikiwa na umri wa kama miaka 19 hivi. Nilikuwa msichana mwenye ndoto kweli kweli. Nilitaka kuwa daktari, nikataka kusoma chuo kikuu na nilitaka kufanya kazi nzuri ya kusaidia watu, lakini nikipata pesa niweze kuisaidia familia yangu. Lakini nakwambia kila kitu kilibadilika nilipofika kidato cha tatu. Kulikuwa kuna mvulana mmoja jina lake alikuwa anaitwa Ibrahim. Alikuwa mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule nyingine karibu na shuleni kwangu. Alikuwa ni Muislamu huyu bwana, na familia yake walikuwa wana pesa sana, walikuwa ni matajiri, na ndio maana alikuwa akisoma shule ya private. Baba yake alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa anafanya biashara ya magari na nyumba, alikuwa nazo nyumba nyingi sana za kupangisha hapa Iringa, na familia yao ilikuwa ni maarufu kwelikweli. Ibrahim alikuwa ananifuatilia sana. Mimi pia nilikuwa ni mzuri, nilikuwa binti mrembo kwelikweli. Kila nilipotoka shuleni Ibrahim alikuwa ananifuata, alikuwa ananiletea barua barua zile. Wale ambao mmesoma shule zetu za serikali kuna vile vijibarua tulikuwa tunaandikiana miaka 99 huko 2000. Watoto wa 2000 wengi hawajui hayo mambo. Alikuwa akiniomba na kunilazimisha kwelikweli nimkubalie niwe mchumba wake. Kwa sababu nilikuwa mdogo, nilikuwa ninaogopa na sijawahi kufanya hayo mambo. Nilikuwa nafikiria tu masomo, mimi nilikuwa ni masomo. Na mama yangu na baba yangu waliniambia wewe soma, hakuna mambo mengine ya kuwaza hapa. Lakini Ibrahim alikuwa anasisitiza sana. Alikuwa akija shuleni ananiletea zawadi, ananisubiri mpaka jioni. Sijui penseli, vitabu, picha, sijui nini, alikuwa ananipa. Alikuwa akiniambia maneno mazuri kweli. Bwana, nikaanza kuyapenda maneno yake. Nikaanza kumsikiliza. Rafiki zangu walikuwa wananionea wivu sana. Walikuwa wananiambia, Salome, Ibrahim ni tajiri kweli kweli, familia yake na pesa, ukimkubalia utakuwa na maisha mazuri sana. Nikaanza kufikiria hivyo Nikaanza kuota jinsi maisha yangu na Ibrahim yatakavyokuwa. Haikuchukua muda, nikaamua kumkubalia Ibrahim. Tukaingia kwenye penzi zito kwelikweli. Tulikuwa tunakutana kwa siri mara nyingi sana, na kila nilipotoka shuleni lazima nikutane na Ibrahim. Tulikuwa tunaongea kwa muda mrefu, tunacheka, tunapanga maisha yetu ya baadaye, tunapanga watoto wangapi tutazaa. Alikuwa akiniahidi kila kitu. Alikuwa akisema, Salome, nitakuoa, utakuwa mke wangu, utakuwa na kila kitu kwenye maisha yako, kila kitu unachohitaji kitakuwa cha kwako. Baba yangu na mama yangu walikuwa hawajui, na nilikuwa sitamani hata kidogo wajue. Ilikuwa ni siri kubwa kwelikweli. Wangejua hiyo vita yake ingekuwa ni balaa, kwa sababu wazazi wangu muda wote walikuwa wanasema elimu ni kitu cha kwanza, mengine yote ndoa sijui nini baadaye. Na ukiangalia mimi na miaka 19, mabinti wengi wa umri wangu wameshaolewa kwa miaka hiyo. Miaka 17, 18, 19, mabinti wengi wanaolewa. Na nilijua kabisa nikiwaambia kwamba baba kuna mwanaume anataka kunioa, watakataa katakata. Kwa hiyo nikaendelea kuficha hili jambo. Kidato cha tatu nikiwa na miezi mitatu karibia kufikia mtihani, Ibrahim alianza kuniomba jambo fulani. Akasema, Salome, tunaweza kuwa karibu zaidi. Unajua mimi ninataka sasa. Nikamwambia unataka nini? Akasema unajua nini namaanisha. Na ni kweli baadaye nilikuwa ninajua nini namaanisha, kwa sababu Ibrahimu alikuwa anataka tuwe na uhusiano wa kimwili kabisa. Kusema kweli, mwanzoni kana kataa kwa sababu sijawahi kukutana na mwanaume yeyote. Nilikuwa najua sio sawa. Mama alikuwa akinifundisha kuwa mambo hayo yanafanywa baada ya ndoa tu, lakini Ibrahimu alikuwa akisisitiza sana. Alikuwa akisema, ikiwa unanipenda kweli kweli utakubali, na kama hutokubali nitajua hunipendi, huna haja na mimi. Na alikuwa ananiambia muda si mrefu mimi nitakuoa, kwani kuna ubaya gani sasa tukianza sasa? Alikuwa akiniahidi kuwa hatoniacha hata siku moja, kuwa atanikubali kuwa mke wake, wala hatojali jambo lolote na hatojali nini kitatokea kwa wazazi wangu. Baadaye ikabidi nikubali bwana. Tukajikuta tukiyafanya yale mambo kwa mara nyingi sana. Nikawa baada ya kumaliza najisikia vibaya sana, najisikia ni mtu mwenye hatia kwelikweli, nikawa naogopa. Lakini Ibrahimu alikuwa akiendelea kuahidi kuwa kila kitu kitakuwa sawa, kuwa tutaoana na tutajenga familia pamoja na maisha yataendelea. Miezi miwili kabla ya mitihani yangu ya kidato cha nne, nilipata habari ambazo zilibadili maisha yangu kabisa. Niligundua mimi ni mjamzito. Sikuweza kuamini. Nilikuwa bado mwanafunzi, nilikuwa na mtihani mkubwa unakuja, na sasa nilikuwa nina mimba. Nilimwambia Ibrahimu, alifurahi sana. Alisema hii ni habari nzuri, sasa tutaoana muda si mrefu, nitawaambia wazazi wangu leo leo, watakuja kwa wazazi wako kesho. Nikafurahi sana kusikia Ibrahim amefurahia. Nikafikiri labda kila kitu kitakuwa sawa, labda tutaoana, nitaendelea na maisha na mambo mengine yatakuwa mswano tu na tutaenjoy. Lakini jambo ambalo lilitokea baadaye ilikuwa ni mwanzo wa majanga yangu. Ibrahim aliwaeleza wazazi wake, wao walikubali, walitaka mtoto, walitaka mke, yani kiufupi ni kwamba walitaka mimi pamoja na mtoto wao. Wakaamua kuja kwa wazazi wangu siku iliyofuata. Nilipoambia wazazi wangu kwamba nina mimba, nilikuwa ninajua hawatofurahi hata kidogo, lakini sikujua kwamba wangekuwa na hasira kiasi gani. Baba yangu aliniangalia, hajawahi kuniangalia kwa namna ile. Mama yangu alianza kulia pale pale. Mama yangu akasema, Salome, umefanya nini? Umetuangusha, umetuaibisha, umeharibu maisha yako. Baba hakusema maneno mengi, alinitazama, akatazama chini, kisha akaingia chumbani kwake, akaniacha pale na mama. Lakini haikuchukua muda mrefu, familia ya Ibrahimu wakawa wamekuja pale nyumbani wakiwa wamebeba zawadi, wamekuja na mahali moja kwa moja bwana. Walikuwa na tabasamu na furaha kweli kweli, walijisikia kama wameshinda na wakaanza kupeleka maombi kwa wazazi wangu. Baba yangu alikuwa kimya muda wote, mama yangu alikuwa akilia tu yeye. Hatimaye familia zote mbili zikakubaliana, wakasema sawa, waoane haraka kabla tumbo halijaanza kuonyesha. Na kipindi hiko mitihani yangu ilikuwa inakaribia kabisa, mitihani ya kidato cha nne, lakini hakuna mwanafunzi aliyejua hilo jambo, hakuna aliyesema neno lolote. Lakini wazazi wangu pamoja na wazazi wa Ibrahim hawakujali hata kama kuna mtihani mbele yangu. Walichosema ni tuoane haraka iwezekanavyo, haijalishi mitihani wala nini, ili tuoane tu. Sikuwa na pingamizi lolote kwa sababu haya maamuzi yote mimi ndiye niliyeyafanya. Nilikuwa nimesoma kwa bidii sana nikiamini kwamba nitafaulu mtihani wangu wa kidato cha nne, lakini ndoa hii hapa imefika kwenye familia yangu na mimi ndiye mlengwa na siwezi kuzuia chochote. Nilikuwa nina mpango na ndoto kubwa ya kuwa daktari, lakini sasa kwa sababu ya maamuzi ya ovyo na kuendekeza mapenzi haya yamenikuta. Nikaongea na wazazi wangu kuambia kwamba tafadhali naomba mniacheni kwanza nifanye mitihani, kisha mimi na Ibrahim mbona tutaoana tu tukimaliza mtihani, mtihani ni mwezi ujao. Lakini hakuna aliyesikiliza hata kidogo. Familia ya Ibrahim walikuwa wakisema la, lazima harusi ifanyike haraka iwezekanavyo, hatuwezi kusubiri, watu wataanza kuzungumza mtaani wakijua kwamba wewe ni mjamzito na umeenda Kufanya mitihani ukiwa mjamzito. Tunataka ufunge ndoa kabla tumbo halijaanza kuonekana. Mpaka unamaliza mitihani yako tumbo litakuwa linaanza kuonekana. Kwa hiyo mwezi mmoja kabla ya mtihani nikaolewa. Harusi yetu ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu familia yake ilikuwa ina pesa, watu wengi walikuja. Lakini mimi sikuwa na furaha yoyote kwa sababu nilikuwa ninawaza mitihani tu, na nilikuwa nina aibu sana kwa sababu marafiki zangu nadhani walikuwa wananicheka wakiniona kwamba nimeacha mtihani nimekimbilia ndoa. Na nilikuwa ninasema moyoni mwangu nimefanya kosa kubwa sana, nimepoteza kila kitu. Mama yangu alikuwa akilia kila siku. Baba yangu hakuja harusini kabisa, hakutaka kuja, alikaa nyumbani. Najua alikuwa na hasira na aibu kweli kweli. Bwana we, nikahamia nyumbani kwa Ibrahim. Nyumba yake ilikuwa ni kubwa na nzuri kweli, na ilikuwa maeneo mazuri mazuri ya ambako watu wenye pesa wanakaa hapa Iringa. Ilikuwa na vyumba vingi na samani nzuri, kila kitu kilikuwa kizuri kusema kweli. Lakini kwangu ilikuwa kama nimeingia gerezani. Na kwa bahati mbaya nilikuwa ninaishi na mama yangu mkwe, mama yake na Ibrahim. Mama mkwe alikuwa ni mgumu kweli kweli. Alikuwa akiniangalia kwa dharau. Alikuwa akiniambia, wewe ni Mkristo eh? Huwezi kuwa mke mzuri kwa mwanangu kama wewe ni Mkristo. Lazima ubadilishe dini. Haiwezekani ukawa Mkristo ukaishi kwenye hii nyumba. Lazima uwe Muislamu. Kusema kweli nilikuwa sina chaguo tena. Ukristo wangu ikabidi niuachie huko. Na niliambiwa kwamba ikiwa sitobadili dini, familia haitonipenda kamwe. Kwa hiyo baada ya wiki mbili tu baada ya ndoa nikabadili dini. Nikawa Muislamu. Nikabadilisha na jina kutoka kuwa Salome nikaitwa Sharifa. Kila kitu kuhusu mimi kilibadilika sasa. Nilivaa hijabu kuanzia siku ile. Nikaanza kuswali mara 5 kwa siku. Nikaanza kujifunza Qur'an. Lakini moyoni mwangu sikuamini kabisa kama mimi kweli nimeamua kuyafanya haya yote. Niliyafanya kwa sababu nililazimishwa na familia ya mume wangu. Miezi 9 baadaye nikapata mtoto tayari. Nikajifungua. Nikazaa mtoto wa kiume, tukamuita Hamza. Ibrahimu alifurahi sana kumuona Hamza. Alimpenda sana mwanaye Hamza. Akawa anajisemesha, anazungumza mwenyewe kila siku kwamba da, huyu mtoto wangu wa kwanza bwana. Mimi nina mtoto wa kwanza bwana. Na familia yake walifanya sherehe kubwa kweli kweli kumpokea Hamza. Lakini mimi nilikuwa bado ninahuzunika kwa sababu Hamza amezuia maisha yangu ya shule. Nilikuwa nafikiria jinsi marafiki zangu walivyokuwa bado wako shuleni. Wengine wameenda sasa hivi, sasa wapo high school, wako form 5, form 6. Kusema kweli nilikuwa najiona bado mimi ni msichana mdogo sana. Nina miaka 19, sasa hivi nina mtoto. Lakini maisha yakaendelea bwana. Miaka miwili ikapita. Nikazaa mtoto wa pili mvulana mwingine, tukamwita Yusuf. Sasa nikawa na watoto wawili ambao wote wa kiume. Mimi sasa nina miaka kama 21 hapo nakumbuka. Wakati huo Ibrahim akaanza kuniletea stori zingine. Akaanza kuniletea mambo ya ovyo. Akaanza kubadilika. Sijui nini kilimkuta. Ibrahim alikuwa ni mwanaume bora kweli kweli. Alikuwa ni mwanaume ambaye kusema kweli siwezi kumzungumzia vibaya hata kidogo. Ghafla akaanza kurudi nyumbani usiku wa manane, amelewa, ananukia mapafyumu ya wanawake. Ghafla nikamwona ana simu nyingine ambacho anakificha ficha hicho kisimu. Na nikaanza kumuuliza mume wangu kwa nini? Ibrahimu akaanza kunipiga. Na mama yake, yani mama yangu mkwe, alikuwa akimtetea sana Ibrahim. Alikuwa akisema mwanaume ana haki ya kufanya jambo analolipenda. Wewe fanya kazi zako za hapa nyumbani utulie. Akiamua kutulia atatulia tu. Sasa mwaka 2005 Ibrahim aliniambia kuna jambo anataka kuniambia. Akawa amekaa na mimi kwa upole sana sana sana. Kwa muda mrefu sijai kumuona Ibrahim akiwa mpole kiasi. Akasema, Sharifa, unafahamu katika dini yetu mimi kama mwanaume ninaweza kuoa mwanamke mwingine? Unalifahamu hilo? Na wewe ninatakiwa nikupe tu taarifa. Moyo wangu ulibutuka paa. Sikuamini wala sikuamini kwamba yale maneno yalikuwa yanatoka kinywani mwa mume wangu, na nilijua nini anachomaanisha. Akasema, mke wangu, nimeamua kuoa mke wa pili. Yeye ni mwanamke mzuri sana. Anamsifia hivyo mbele yangu, na akaendelea kusema anajua dini vizuri kuliko wewe, na familia yake ni Waislamu pamoja na wazazi wake. Nadhani atakuwa mwanamke mzuri sana kwenye hii familia. Hey, yeah. Sikuweza kuamini hata kitu kwamba mimi kuamua hadi kubadilisha dini yangu bado sijawa mwanamke mzuri kwake, lakini huyo mwanamke mwingine ndiye atakayekuwa mzuri kwake kwa sababu familia yake ni Waislamu. Nikajaribu kumlalamikia pale, kumwambia mume wangu, mimi niliamua kubadilisha dini ili niwe mwanamke mzuri kwako, lakini wala hakunisikiliza. Mama yangu mkwe akaja kuniambia hii ni kawaida, usifanye kuwa shida, usipige makelele. Ibrahim naye akasema, mke wangu sikiliza, hili jambo halina mabishano hata kidogo. Kubali moja, kukubali ama kuondoka. Sasa mimi niondoke, nina wapi kwa kwenda? Sikuwa na sehemu ya kwenda, sikuwa na elimu, sikuwa na kazi, nilikuwa na watoto wawili wadogo. Familia yangu walikuwa bado na hasira na mimi. Kwa hiyo Ilikuwa ni ngumu hata kurudi nyumbani. Ikabidi tu nikubali nimruhusu mume wangu aoe mke wa pili. Bwana we, Ibrahim akaoa mke wa pili. Mwanamke huyu jina lake alikuwa anaitwa Amina. Alikuwa na umri wa miaka 20 hivi. Alikuwa ni mdogo kuliko mimi. Alikuwa ni mzuri sana huyu binti. Alikuwa na sura nzuri, mweupe, mwenye elimu ya kidato cha 6. Akaja kuishi pale nyumbani. Sasa tulikuwa wanawake wawili. Maisha yalikuwa magumu sana kuanzia pale. Amina alikuwa akipata kila kitu kutoka kwa mume wangu. Alinunuliwa nguo, alinunuliwa sijui vyombo, alinunuliwa zawadi, yani alikuwa ananunuliwa kila kitu. Mimi sikupata zawadi kama ambavyo alikuwa akinipa zamani. Alikuwa akimpa pesa, akilala kwake mara nyingi, ingawa dini inasema lazima ugawanye vizuri, ugawanye nusu kwa nusu kwa wake zako wote. Mimi ndo mke wa kwanza kwake, lakini alimpa zaidi yeye kuliko mimi. Hata unyumba nilikuwa sipati. Mke mwenzangu alipata yeye zaidi kuliko mimi. Na mimi nilikuwa nafanya kazi za nyumbani pale kama kawaida, kwa sababu mama mkwe alikuwa amenizoea zaidi mimi. So kama kuna kazi nyingine yoyote alikuwa ananiita tu mimi. Sharifa njoo ufanye hiki. Lakini kitu kikubwa ambacho niliamua kukikazia pale ni kufanya kazi na kuwatunza watoto wangu. Nikawa ninapika, ninafanya kazi za hapa na pale, nalimalima nyumbani vibustani na nini. Ilipofika mwaka 2007, Ibrahim alinilazimisha na watoto wangu tuhame. Yaani mimi pamoja na watoto wangu tuhamie nyumba nyingine. Alitupeleka kwenye nyumba nyingine ndogo ya kupanga ambayo ilikuwa ni mbali kidogo na pale kwenye nyumba yao. Akasema hamna nafasi ya kutosha pale nyumbani, na wewe ni mke mkubwa, inabidi ukae sehemu yako, nyie mtakaa huko wewe na watoto. Lakini sio kwamba alikuwa anatujali sana, ni kwamba alikuwa anataka kupata muda mwingi zaidi na Amina kuliko mimi. Kweli bwana, tukakubali, tukahamia ile nyumba ya kupanga. Ilikuwa na vyumba viwili tu na sebule. Alikuwa akinipa pesa, lakini zilikuwa ni ndogo sana, zilikuwa hazitoshi hata chakula wakati mwingine, na mahitaji yalikuwa mengi sana, watoto wanaenda shule na vitu kama hivyo. Nikaanza kumlalamikia, lakini alikuwa hanisikilizi hata siku moja. Na nikimwambia mume wangu, mbona unatoa pesa haitoshi? Akasema mimi ninatoa kile ninachokiweza, kama unaona haitoshi basi tafuta na wewe. Ilikuwa ni ngumu kweli kweli kumuelewa kwamba huyu ndio yule mume wangu ambaye alikuwa akiniandikia barua nzuri kipindi kile tuko tunasoma. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Mwaka 2008 alikataa kabisa kunipa pesa. Akanambia kwamba bwana we Sharifa, mimi sasa hivi nina familia yangu bwana. Amina ana watoto. Sasa inakuwa ni ngumu sana kugawanya pesa huku na kule, na sina uwezo tena wa kukusaidia. Wewe pambana, jitafutie pesa bwana. Huwezi ukawa unakaa tu nyumbani bila kutafuta hela. Kumbuka nina watoto wawili, ni wadogo, miaka 4 na 6, na hawa ni watoto wake. Kusema kweli sikujua cha kufanya. Nilijaribu kumuomba msamaha kama nimemkosea, lakini wala hakujali tena. Nikajaribu kumpigia simu kumuomba msaada hapa na pale, lakini akawa hapokei simu zangu tena. Nikajaribu kwenda pale nyumbani kwao. Mama mkwe wangu alinizuia mlangoni akasema, wewe unakuja kugombana na mwenzio hapa? Kakae kule kwako, usilete ugomvi hapa. Nenda ukatafute kazi, mbona wenzio wanafanya kazi, wewe unashindwaje kufanya kazi? Kusema kweli nilishindwa nini cha kufanya. Sikuwa na kazi, sikuwa na elimu, sikuwa na mume, sikuwa na sehemu ya kwenda, sijui watoto wangu nawapeleka wapi. Nikaamua kurudi kwa wazazi wangu, nikawaomba msamaha kweli kweli, na nikawaomba msaada. Mama yangu alikuwa na huruma sana, akasema, Salome, tulikwambia mwanangu, tulikwambia usiharibu maisha yako, lakini haukusikiliza. Baba yangu bado alikuwa na hasira, akasema, wewe ulikataa mwenyewe, ulipata ujauzito mwenyewe, hii ndiyo njia uliyoichagua, sasa vumilia, acha kutusumbua sisi. Lakini mama akawa ananisaidia kidogo kidogo, akawa ananipa pesa kila mwezi kwa siri ili baba asijue. Nilikuwa nikihangaika sana, nilihangaika na kuteseka mno. Nikaanza kutafuta kazi za kusafisha nyumba za watu, kufua nguo, kuchota maji, kuosha vyombo. Nikawa naomba hela kwa majirani, kwa marafiki, pamoja na ndugu zangu, nikawa ninawaomba pesa. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Watoto wangu walikuwa wakikosa chakula, walikuwa wakivaa nguo za kuchakaa, walikuwa wakihangaika na kuona aibu shuleni kwa sababu sikuwa na uwezo wa kuwanunulia vifaa vya kutosha shuleni. Moyo wangu ulikuwa unaumwa, ninaumia sana. Nilikuwa nikijuta maamuzi yangu ya zamani. Nilimchukia sana Ibrahim, nilimchukia sana yule mwanaume, nilimchukia, nilimchukia, nilimchukia. Sijui nikwambieje ndugu mtangazaji, lakini huyu mwanaume nilimchukia kupita maelekezo. Nikakumbuka siku zote tangu ameanza kunitongoza, tangu ameanza kuniandikia barua, hadi siku ile ambayo ilikuwa siku yangu ya kwanza kabisa kulala naye. Nikajuta kila kitu. Mwaka 2010 nikaanza kutafuta pesa na msaada. Nilikutana na mwanamke mmoja, jina lake anaitwa Mama Juma. Alikuwa anaijua hali yangu. Akanipa kazi ya kumsaidia kufua nguo na kusafisha nyumba yake. Huyu mama alikuwa ni mwanamke mzuri sana, alikuwa na roho nzuri na alhamdulillah Mungu alimpa pesa. Alikuwa akiniambia maneno ya kunitia moyo sana. Siku moja Mama Juma aliniambia, Sharifa, naona unateseka, una namba ya mume wako? Tafadhali mpigie, muombe msaada, watoto hawa ni wake, umeteseka kwa muda mrefu sana na kuona. Nikamwambia Mama Juma, nimejaribu sana lakini hawezi kupokea simu zangu wala hawezi kuongea na mimi, nikienda kwao nafukuzwa. Akanambia subiri kwanza, nitakusaidia. Akasema hebu nipe hiyo namba yake. Nikatoa namba nikampa. Mama Juma alimpigia Ibrahim, aliongea naye vizuri sana, alimweleza jinsi watoto wanavyoteseka. Ibrahim aliahidi kutoa pesa kidogo kila mwezi kwa miezi kadhaa. Kweli bwana, Ibrahim akaanza kunitumia hela kila mwezi, akajitahidi kwa miezi kadhaa, lakini baadaye akasahau tena, akaacha. Lakini kipindi hiki sasa, kwa sababu nilikuwa nimeshakopa hela nyingi sana kwa ndugu zangu, nimeomba hela mpaka wameanza kunichoka. Nilikuwa nikianza kuwapigia simu ndugu zangu wakawa wanaogopa hata kuzipokea simu zangu. Maana kila nilipowapigia simu nilikuwa nikiomba pesa. Nilikuwa nikisema ninataka pesa za kuanzisha biashara, au ninataka pesa kwa ajili ya matibabu, au pesa za chakula. Walikuwa wakinisaidia mara nyingi. Lakini jambo moja ambalo lilianza kufanyika ni kwamba mara ninapopata pesa nilikuwa sina plani ya kuzifanyia chochote. Wanaweza wakanipa pesa za biashara, mimi naishia kuzitumia tu. Siku moja nakumbuka nilikopa 50,000, nikasema naomba niazime 50,000, nataka nifanye biashara. Lakini sikuenda kufanya biashara yoyote, nikaenda kuziingiza kwenye mahitaji ya kila siku na wala sikuanza hiyo biashara. Ndugu zangu wakaanza kuniona kama mtu asiye na mipango, wakaanza kuniona kwamba wewe una shida lakini huwezi kutengeneza mipango yako vizuri, kwa nini? Wakaacha kunisaidia sasa. Wengine wakaacha kabisa hata kupokea simu yangu, na mimi nikaanza kufikiria kwa nini hawapokei simu zangu. Baadaye nikaanza kubadilisha namba ili niweze kuwapigia. Nikawa nawaambia nina dharura kweli kweli, naomba msaada. Mara nyingine walinisaidia, lakini mara nyingine walikuwa wameshanichoka, wakaona hamna haja ya kunisaidia tena. Miaka ilipita polepole, watoto wangu walikuwa, lakini walikuwa katika hali mbaya, hawakupata elimu nzuri. Hamza mwanangu mkubwa aliacha shule baada ya darasa la 7, hakupata alama nzuri na hakuendelea na masomo tena, na sikuwa na uwezo wa kulipa ada kwenda kwenye shule ya private. Yusufu naye alikuwa akifanya vibaya shuleni na mimi sikuwa na nguvu ya kuwasaidia hata kidogo. Mapambano yangu ya kila siku yalikuwa ni kutafuta chakula cha kila siku. Sasa katika kuendelea na mateso hayo nikafaidika bwana, nikapata mwanaume mmoja. Jina lake alikuwa anaitwa Juma. Alikuwa ni dereva wa malori, alikuwa mtu wa kawaida, sio tajiri, lakini alikuwa anapata pesa kwa sababu ya hiyo kazi yake. Tulikutana sokoni, alikuwa akinunua mboga mboga na mimi nilikuwa nimeenda kununua mboga pale. Tukaanza kuongea, akanipa namba yake, akaanza kunipigia simu. Alikuwa mwenye maneno mazuri sana. Alikuwa akiniambia kwamba anaona ninateseka na kwamba anataka kunisaidia. Mwanzo nilikataa sana kwa sababu nilikuwa naogopa yale ya Ibrahim. Lakini nikawa nafikiria, je, mbona hii kama ni bahati eh? Lakini akili nyingine ikawa inaniambia, wewe asikudanganye huyo, usije ukadanganyika tena. Lakini Juma alikuwa anasisitiza sana. Alikuwa akija kuniona nyumbani mara kwa mara. Alikuwa akileta chakula kwa watoto, anawaletea zawadi, anawanunulia nguo, eh? Na alikuwa ananipa pesa mara nyingi sana. Baadaye, baada ya miezi mitatu kujuana mimi na Juma, akanipeleka nyumbani kwake. Tukaongea kwa muda mrefu sana. Akasema, Sharifa, naona unahangaika, nataka nikusaidie, nataka niwe mumeo, nataka nikuoe. Nilikuwa na wasiwasi, nikamwambia mimi tayari nina watoto wawili, nimekuwa na mume hapo nyuma na nina historia mbaya sana. Akasema usijali, mimi nimekupenda na tutajenga maisha pamoja. Kweli bwana, Juma akawa ameniconvince sana sana sana, na mimi nikawa sina haja ya kukataa tena, nikakubali na tukaendelea na mambo mengine, na muda mfupi baadaye tukaanza kuishi pamoja. Sasa mimi na Juma hatukuoana moja kwa moja kwa sababu mimi bado nilikuwa ni mke wa mtu. Ibrahim bado alikuwa ni mume wangu kisheria. Hakunipa wala hajawahi kunipa talaka hata siku, ingawa alikuwa ameamua kuniacha. Lakini Juma akanipeleka nyumbani kwake. Ilikuwa nyumba ndogo ya vyumba viwili. Tuliishi pamoja kama mume na mke. Miezi ya kwanza yalikuwa maisha mazuri sana. Juma alikuwa akitoa pesa kwa chakula, alikuwa akiwapenda wanangu Hamza na Yusufu. Walimpenda pia, walimuita baba na mambo mengine yakaendelea. Na nilianza kuona maisha yangu yanabadilika. Lakini baada ya mwaka mmoja nikapata mimba tena. Juma alifurahi sana. Juma akasema angalau sasa na mimi nitapata mtoto wangu. Maneno hayo yalinipa wasiwasi sana. Nilikuwa tayari nina watoto wawili na sasa nataka mtoto wa tatu huyu. Lakini sikuweza kuongea lolote wala kubishana na mume wangu. Tukaendelea tu na maisha. Mwaka 2013 nilizaa mtoto wa tatu, mvulana mwingine. Tukamwita Hassan. Juma alifurahi sana kupata mtoto wa kiume na kuwa na mtoto wake wa damu. Lakini hali ya kifedha ikaanza kuyumba.
Ikaanza kuwa mbaya. Juma alikuwa akilipwa mshahara mdogo. Sasa tulikuwa na watoto watatu na inahitajika pesa ya kutosha kwa ajili ya kuendesha familia nzima. Na mimi nikaanza kufikiria namna ya kupata pesa, nifanye nini, nifanye biashara gani? Lakini nikarudi kule zamani ambako nilikuwa nafanya kuomba ndugu zangu. Nikamwambia ndugu zangu, nataka kuanzisha biashara ya vitambaa, nipeni 100,000, nadhani itanisaidia, nitawarudishia. Baada ya miezi mitatu wakaamua kunisaidia, nikapata pesa bwana. Lakini kama kawaida sikufanya ile biashara, nikaanza kuzitumia zile hela kidogo kidogo bwana. Mara nawapa watoto kwenda nazo shule, mara nanunua chakula. Miezi ikapita mitatu, sikuweza kurudisha ile hela. Ndugu zangu wakanipigia, nikaanza kuwapiga kalenda na baadaye nikaacha kabisa kupokea simu zao na nikabadilisha na namba yangu ya simu. Sasa muda ukawa umepita kidogo, miezi kadhaa baadaye nikawapigia tena ndugu zangu wale nikiwa nina shida. Nikamwambia jamani, na dharura, ninahitaji pesa tafadhali. Wakaniambia mbona tunakudai wewe, sio mwaminifu dada, wewe ni tapeli dada, tunakupa hela huturudishii. Wengine wakakataa kabisa, lakini wengine kwa sababu mimi nilikuwa ni ndugu yao, ni dada yao, wakaamua kunisaidia. Kuna mdogo wangu alikuwa anaitwa Ana, alinipigia simu siku moja akasema, Salome, aliongea kwa hasira sana, umekuwa mtu wa ajabu sana, umekuwa mdanganyifu kweli kweli, nimekupa pesa nyingi sana, umekuwa ukisema pesa za biashara, lakini hujawahi kufanya biashara yoyote maisha yako, unazitumia hizo pesa na unarudi tena unaomba tena bila aibu, tumekuchoka na umesema unakuwa unazirudisha hizo hela, hujawahi kurudisha hata shilingi moja. Mimi nimechoka tena kukusaidia, sitaki tena kukusaidia. Nilijaribu kumweleza Ana, maisha yangu ni magumu sana mdogo wangu, watoto wanahitaji chakula, sijui nini cha kufanya, lakini Ana hakunisikiliza. Akasema sisi pia tuna familia zetu, hatuwezi kuendelea kukusaidia kukukopesha hela ambazo hazirudi. Tafuta njia nyingine dada, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Baada ya mazungumzo hayo, familia yangu wote walianza kugoma kunipa hela. Shangazi, mjomba, binamu wote, wadogo zangu waligoma kabisa kunisaidia. Nikawa niko peke yangu kabisa. Juma naye akaanza naye kuleta mabadiliko, akaanza kulalamika kwamba kazi yake ni ngumu, anachoka sana. Alikuwa akirudi nyumbani akiwa amelewa mara nyingi, alikuwa analalamika kila siku, anasema pesa hazioni, mara pesa hazitoshi, watoto ni wengi sana. Nikamuuliza mume wangu, sasa basi nifanyie mpango mimi nipate hata kazi. Akasema kazi gani na wewe huna elimu yoyote, hujui cha kufanya, utafanya nini wewe? Wewe kaa tu nyumbani ulee watoto wako. Kusikia yale maneno niliumia sana. Mume wangu anaongea na mimi vile, lakini ilikuwa ni ukweli, hakuongopa. Sikuwa na elimu kweli, sikuwa na ujuzi wowote, sikuwa na sifa yoyote ya kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo sikuweza kupata kazi ya aina yoyote nzuri yenye kueleweka, na nilijiona kama mzigo kwa Juma. Mwaka 2015 kuna jambo lilitokea, nikapata mimba mingine tena. Sikutaka kuwa na ile mimba, sikuwa tayari, lakini ilikuwa imeshatokea. Nikazaa mtoto wa nne, mvulana tena mwingine, tukamuita Salim. Sasa nilikuwa na watoto wanne wote wa kiume. Juma alipoona mtoto wa nne hakufurahia na hakumfurahia kabisa kama yule mtoto wake wa kwanza. Akasema tu okay, sawa. Sikuona akikaa karibu na huyu mtoto, sikuona akimbembeleza. Hakuwa kabisa na muda na Salim kama ambavyo Hasani alivyozaliwa alikuwa amempenda. Nikajua kabisa kwamba Juma amechoka. Miezi michache baadaye, mara ghafla Juma akaacha kuja nyumbani. Mara siku nzima haonekani hadi kesho yake. Wakati mwingine akaanza kurudi mara moja kwa wiki au kwa wiki mbili. Akaanza kuniambia nina safari za kikazi. Lakini nilijua tu ananikimbia kwa sababu akienda kwenye hizo safari zake wala haachi hata pesa nyumbani. Nilijua tu kwamba jamaa anawakimbia watoto, ananikimbia mimi, anayakimbia haya maisha tunayoyaishi hapa nyumbani. Mwaka 2016 Juma aliniambia kwa uwazi kabisa, akasema, Sharifa, siwezi tena. Hawa watoto ni wengi sana. Pesa zangu hazitoshi kukizi maisha ya hawa watoto wote. Nataka kuishi peke yangu. Naomba unisamehe sana. Bado ninakupenda lakini siwezi kuvumilia. Nikamuomba sana, nikasema Juma, tafadhali usiache watoto. Watoto wanakuhitaji wewe baba yao. Nikajitahidi sana kumbembeleza. Nikamwambia nitajitahidi hata mimi kukusaidia, ngoja nikatafute kazi yoyote nifanye. Lakini hakuweza kubadili mawazo yake. Akasema nimefanya kazi kubwa lakini siwezi kuendelea. Akaondoka, akaniachia watoto wanne. Hamza alikuwa na umri wa miaka 14 sasa. Yusufu alikuwa na miaka 12, Hasani alikuwa na miaka 3, Salimu alikuwa na mwaka mmoja tu. Nilikuwa niko peke yangu tena. Mara hii sikuwa na wazazi wa kunisaidia. Mama yangu alikuwa ameshafariki mwaka 2014 na baba yangu alikuwa bado amenikasirikia sana, wala hana shida na mimi tena. Sikuwa na ndugu yeyote wa kunisaidia. Wote walikuwa wamenichoka. Sikuwa na mume wa kunisaidia. Wote walikuwa wameniacha. Nikaanza tena kupambana. Nikarudi kwenye zile kazi zangu za zamani, kwenda kufanya usafi kwenye majumba ya watu, kufua na kufanya kazi zingine hizo ndogo ndogo, unapewa 1000, 2000, 500, Inatosha kwa siku. Lakini hiyo pesa ilikuwa ni ndogo kweli kweli. Sikuweza kabisa kuwalisha watoto wangu wote wanne kwa pesa hizo. Nikaanza kuomba tena. Nikawa nawaomba majirani, naomba watu wa kanisani, kwa sababu nikawa nimeanza tena kwenda kanisani. Sikuishia kanisani tu, hata msikitini nikaenda nikaomba watu huko msikitini. Nilimuomba kila mtu ninayemuona. Na sasa watu wakaanza kunijua kwamba mimi ni ombaomba. Walikuwa wanajua kwamba nimekuwa nikiwadanganya watu kuhusu biashara. Wengine wakaanza kunizuia kwamba wewe unajifanya unaomba hela, unaenda kufanya biashara, lakini hakuna unachokifanya, unaendelea kuomba tu, hakuna kukupa hela tena. Wengine waliniambia, yani walinipa makavu, Sharifa wewe ni muongo, hatuwezi kukukopesha hela hata kidogo, hurudishagi hela wewe, hatuwezi kukupa hela zetu. Nikajaribu kueleza maisha yangu, lakini hakuna aliyenielewa. Nikamwambia jamani, nina watoto wanahitaji kula, lakini hakuna aliyenielewa. Mwaka 2018 katika kipindi hiki cha shida kubwa sana, nilikutana na mwanaume mwingine tena, jina lake Hamisi. Alikuwa fundi, yeye alikuwa na umri umepanda kidogo, alikuwa mzee kidogo, wa miaka kama 45 hivi. Alikuwa si mzuri sana wa sura, hana misuli mikubwa kama wanaume wengine ambao nishawahi kuwa nao, lakini alikuwa na moyo mzuri sana huyo mzee. Tulikutana mahali nilikuwa nikiomba msaada kwa watu nje ya kanisa. Hamisi akawa anapita maeneo hayo, akaniona, akasimama akaniuliza, dada, nini shida? Nikamwelezea, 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 nikamwelezea maisha yangu yote ninavyopambana, jinsi watoto walivyokuwa wana njaa. Hamisi alinitazama kwa huruma sana, akasema njoo tutakula pamoja. Akanipeleka kwenye mgahawa, akanipa chakula. Kile chakula kilikuwa ni kitamu sana. Sijawahi kula chakula kile kwa muda mrefu sana tangu nitoke kwa wazazi wangu, ama kipindi kile ambako niko na mume wangu wa kwanza kabisa Ibrahim. Na baada ya hapo akanipa pesa kidogo, akasema kesho nitakuja kukuona, nitatoa pesa ukanunue chakula wewe na wanao. Siku iliyofuata alikuja bwana, akanipa pesa, akaanza kuja mara kwa mara nyumbani. Baada ya wiki akasema, Sharifa, naona unateseka sana, nataka nikusaidie, lakini misaada ninayokupa sitokupa bure. Nataka uwe mwanamke wangu, siwezi kukubali kukupa msaada lakini mimi sipati chochote kwako. Wewe ni mwanamke mzuri sana na wewe bado ni mdogo. Kusema kweli nilikuwa nimeshindwa kabisa. Nilikuwa nina watoto wanne sasa, wote wa kiume, na wanataka chakula. Sikuwa na chaguo hata kidogo, sikuweza hata kukataa. Nilimkubali Hamisi pale pale, sikutaka hata aongee maneno mawili ili angalau nipumue kidogo. Nilikuwa nimeshaolewa mara mbili na ndoa ya kwanza bado sijaachana na Ibrahim. Hamisi naye hakuweza kunioa moja kwa moja. Akaanza kuja nyumbani kama mume wangu sasa. Alikuwa akitoa pesa mara kwa mara. Mwaka 2019 nikapata mimba tena. Mara hii nilishangaa sana. Nilijitahidi kweli kuzuia mimba. Sikutaka mtoto mwingine hata kidogo. Nilikuwa tayari nina watoto wanne ambao sikuweza kuwatunza kabisa. Lakini mimba ilikuwa tayari imeshaingia na sikuweza kufanya lolote. Nilimwambia Hamisi, hakufurahia. Akasema, asa wewe unachukuaje mimba mingine tena? Una watoto wanne, huna kazi, unataka kuzaa na mimi tena? Akaniambia sawa, tutajua nini cha kufanya. Na nilijua kabisa kwamba huyu jamaa hajaifurahia hii mimba. Kile kipindi cha ujauzito kilikuwa ni kipindi cha mateso kweli kweli, haijawahi kutokea. Mara nina shinikizo la damu, mara ninaona kizunguzungu. Yaani hii mimba ilinitesa kupita maelezo. Sijawahi kuteseka na mimba zangu zote kama ambavyo mimba hii ilinitesa. Na si haba, Hamisi alikuwa ananipa pesa kidogo, ingawa zilikuwa hazitoshi, lakini angalau alikuwa ananipa pesa. Nikawa ninawapigia ndugu zangu hawapokei, nawatumia text message hawajibu, nikiwaomba msaada, lakini ndio hivyo hivyo tena. Mwaka 2020 nikazaa mtoto wa tano. Mara hii Mungu akawa amenipa mtoto wa kike, nikamuita Amina. Alikuwa msichana mdogo mzuri, nilimpenda sana. Nilihisi kwamba huyu mtoto wa kike alikuwa kama ni zawadi kutoka kwa Mungu, na alikuwa tofauti, na nilijua angenifariji zaidi kuliko wale watoto wa kiume. Lakini Hamisi hakuwa na furaha na yule mtoto. Alisema mtoto wa kike hanifurahishi, mimi ninataka mtoto wa kiume. Umezaa wote wa kiume au mimi unakuja kunizalia mtoto wa kike? Ingawa mimi niliona ni baraka kwangu, lakini Hamisi hakuona hivyo. Baada ya miezi mitatu Hamisi alianza kutoweka na yeye akaanza kuniacha. Alikuwa akija mara moja baada ya wiki mbili au mara mbili kwa wiki au mara moja kwa mwezi, na akija anatoa hela kidogo anaondoka. 2021 aliondoka mazima kabisa. Akasema, bwana, mimi siwezi kulea watoto wako hao wanne, nina uwezo kulea mtoto wangu huyo wa kike, lakini pia mtoto wa kike mimi kwangu hana manufaa, wewe endelea na maisha yako na hao watoto wako. Kusema kweli nilijiona kuchanganyikiwa. Nimeacha tena na mwanaume mwingine watatu, nina watoto watano, na kila mwanaume aliyeniacha hakuna kitu cha maana alichoniacha nacho. Aliniacha acha tu bila maelezo yaliyoeleweka. Nilikuwa nimechanganyikiwa mno mno mno. Nilijiona mwanamke mwenye laana. Mwanangu Hamza alikuwa Sasa ameshafikisha miaka 21, lakini hakuwa na kazi nzuri, alikuwa anafanya kazi za kutembea tembea. Yusufu alikuwa na miaka 19, alikuwa ameacha shule kama kidato cha pili hivi. Hasani alikuwa na miaka 7, alikuwa shuleni lakini alikuwa anafanya vibaya sana na yeye. Salim alikuwa na miaka 6 na Amina alikuwa mtoto mdogo wa mwaka mmoja. Maisha yangu yalikuwa ni magumu, yalikuwa magumu kuliko wakati mwingine wowote. Nilikuwa ninapata shida sana kuwalisha watoto. Uniform za shule ilikuwa ni ngumu, ngumu kuwanunulia. Hata nguo za kushindia ilikuwa ni ngumu. Mimi mwenyewe nguo zangu zilikuwa zimechoka mbaya. Nikajaribu kwenda ustawi wa jamii kutafuta msaada. Nikafuatilia kweli we, wakaniandikisha pale, waliniahidi kwamba watanipa msaada, lakini msaada haukuwahi kuja. Nikawa ninaenda mara kwa mara, waliniambia subiri, subiri, subiri. Kuna watu wengi sana, wewe subiri tu. Nikawa nasubiri, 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 lakini hakuna kilichotokea. Sasa maisha yakaendelea hivyo kwa shida sana. Watoto wangu wakitafuta kijihela huko wanaokota machupa nini, wanaleta hela nyumbani. Wakati mwingine na mimi inabidi niende nikaokote chupa na wao ili tuweze kuleta pesa nyumbani. Maana nilikuwa sijielewi, naenda kanisani na naenda msikitini wakati mwingine. Lakini mwaka 2022 nikutana na mwanamke mmoja hivi kanisani, nikamuomba aniazime 10,000. Nikachukua ile 10,000 nikaenda kuanzisha biashara ya kununua mboga. Nikawa naamka asubuhi sana, naenda kununua mboga na zungusha mitaani hizo mboga. Bwana we, kusema kweli Mungu alianza kunisaidia. Nikawa ninapata 2,000, 3,000 kwa siku. Inakuwa kama faida na mtaji unabaki pale pale, naendelea tena siku inayofuata. Nikawa nimesevu sevu vihela hapo ili niendelee kuikuza biashara yangu. Lakini kwa bahati mbaya watoto wangu kwa mpigo wakaumwa wawili, malaria kali kweli kweli. Kale kahela kote pamoja na mtaji nikabidi nikatumie kwenda kuwatibia watoto wangu. Nikawa sina kitu tena, sina hela tena. Ndugu zangu hawana msaada kwangu tena, hawataki hata kuona simu yangu. Washaniita tapeli, washaniita ombaomba, washaniita majina yote. Sina msaada wa mtu mwingine yeyote. Niliporudi kwa yule mama, yule mama aliniambia kwamba Sharifa, nilikwambia hii 10,000 ukaizalishe zaidi, sikukwambia ukaitumie. Sasa kwa sababu umeitumia, sikupi hela nyingine yoyote tena. Nikaondoka nikiwa nimehuzunika sana na sina msaada mwingine wowote. Na kusema kweli mpaka leo hii maisha yangu hayaeleweki. Mimi na wanangu tunaishi kwa kuokota chupa, ndio zinazoendesha maisha yetu. Chumba tunachokaa, ndugu mtangazaji, ni aibu hata kuonyesha kwamba familia yangu ilikuwa ina maisha ya kawaida. Baba yangu alikuwa anafanya kazi wilayani, mama yangu alikuwa ni mwalimu. Ukija kuangalia maisha yangu na maisha ya nyumbani kwetu nilikotoka ni vitu viwili tofauti. Siendani nayo. Na mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yangu. Ninaona hata aibu kuonana na ndugu zangu. Nimeacha hata kwenda misibani nyumbani kwa sababu ninaona aibu sana. Leo ni mwaka 2025. Nina miaka 42. Watoto wangu ni watano. Hamza ana miaka 24 hivi, naye hana kazi. Tunaokota machupa pamoja. Lakini haitoshi, mwanangu Yusufu naye hana kazi. Hasani naye ana miaka 12 sasa hivi, anahitaji kusaidiwa, yuko shuleni. Salim ana miaka 11, anasoma na yeye. Amina ana miaka 5, inabidi aanze shule na yeye sasa. Lakini mimi sina pesa. Napambana hivyo na mwanangu Hamza na Yusufu, tukiokota machupa angalau ndo tunapata chochote kitu kwa ajili ya kuendesha maisha. Maisha yetu ni magumu sana. Na ninaogopa kwa sababu umri aliokuwa nao Hamza sasa hivi inawezekana akaondoka nyumbani akaenda kuanzisha maisha yake. Akianzisha maisha yake sisi sijui tutaishi vipi. Nakushukuru sana ndugu mwandishi kwa kutaka kushare hadithi yangu hii na watu wengine waweze kuielewa. Mimi naishi hapa Iringa mjini na maisha yangu ni kuzunguka zunguka huku na kule, kufanya kazi za usafi kwenye nyumba za watu, kuosha vyombo, kufua nguo, na zaidi ya yote ni kuokota machupa. Hayo ndo maisha yangu yanavyoendeshwa sasa. Kila nikifikiria nyuma nilivyoharibu maisha yangu ninaumia, ninaumia ndugu mwandishi. Sijui hata ni nani atakaye kuja kunisaidia. Umri wangu unaenda na umri unavyozidi kwenda manake ndo kifo kinavyokaribia. Nimeharibu maisha yangu yote ya ujana wangu, na hata sasa nilipofikia sina cha kufanya, siwezi kufanya lolote kwa mafanikio. Asante sana kwa kunisaidia na kusimulia hii hadithi yangu ya maisha yangu. Na hapo ndipo mwisho wa hadithi ya dada yetu Sharifa au Salome na maisha ambayo ameyapitia. Kusema kweli, kama wewe una moyo wa dhati, huyu dada amepita maisha magumu sana na anaishi maisha magumu sana. Kama ungependa kumsaidia hata kwa mawazo tu, unaweza ukatutumia message tujue namna gani tunaweza tukamsaidia dada yetu. Ninawapenda, ninawakubali, ninawakubali kinoma noma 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 ya.